Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa EPA TV. So ungana nasi wana EPA TV. Hapa tupo maeneo fulani ambapo tunakwenda kuletea kipindi ambacho tutakuwa unafurahi kila Jumamosi ambayo inakuja, lazima utapata vipindi hivi vinaitwa School Challenge. Tukiwa na wanafunzi wa Amitie, tunakwenda kujua ni kipi ambacho wanajifunza kila siku wakiwa shuleni na ni kipi ambacho labda shuleni wamekosewa na ni kipi ambacho shuleni kipo sawa. Labda tukwende kuwauliza maswali fulani fulani ili tujue changamoto za hapa shuleni na ni yapi ambao wanayafurahia. Habari za saizi kaka?
Safi kabisa.
Ni kwema?
Ni kwema.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Mnyamwezi. Kwa majina ya shule naitwa Michelle Idi. Sijui mwenzangu labda ajitambulishe.
Ya sasa Michael Idi, labda ningetaka kujua hapa shuleni unasoma kidato cha ngapi?
Mimi nipo kwenye kidato cha tano, maanake cinquième secondaire. Yeah.
Na labda hapa shuleni kwenu ni kipi ambacho unaona kinaenda vizuri na kipo sawa ambacho labda ukijifunza kozi gani ambayo unaipendelea sana?
Mi kozi zote useme nazipendelea, ila kuna zile ambazo nazipendelea zaidi kama vile zootechnique.
Yeah.
Yeah, zootechnique naipendelea sana.
Ndio.
Na education yetu ama elimu yetu iko poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanazidi kuwa fresh, yeah.
Labda unajifunza nini kutokana na kozi ambayo unaipendelea na ni kipi ambacho kinakufurahisha mpaka kinasababisha wewe unapenda hilo somo sana? Au ni mwalimu ndo anafundisha vizuri au inakuwaje?
Kitu ambacho kinatuma mimi nipende hiyo kozi ni kutokana na kitu ambacho mimi nakifuatilia. Mimi nafuatilia sana wanyama.
Yeah.
Na kozi hiyo hapo nafundisha sana wanyama. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatuma mimi napenda sana hiyo kozi ya. Yeah, ndo kitu ambacho kinatokea mimi napenda kozi.
Labda kinawafundisha wanyama kiaje kutokana na nini, kwenye miundombinu gani sasa?
Kuna mbinu ya kutibu. Ya kutibu ya.
Kwenye kutibu yani.
Yes.
Na endapo labda mnyama ana mafua, wewe unajuaje na unamtibuje?
Unajua mnyama akiwa na mafua lazima zile kamasi zitakuwa zinatoka na utajua tu, hata kwa kuona utajua huyu hapa anauma mafua ya.
Labda tiba yake ile asili labda inatakiwa umtibu na hichi hapa inamsababisha anapona.
Hizo tiba sijazishika sana kichwani, ila one day tu nitawaambia.
Na unakaribia kwenda kuhitimu masomo na umesema unaipendelea hiyo kozi, maana yake mpaka sasa kama hujashika na unapokwenda kukaribia kumaliza masomo, utamaliza masomo na hujashika kitu ambacho unajifunza.
Yeah. Unajua darasa la tano ndio darasa ambalo vitu vingi sana tunaviambiwa humu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo vingi naweza nikavijua humu. Ndio bado tunaanza mwaka. Yeah.
Labda nina swali kidogo la mathematics nataka nikujue, labda uliwahi kwenda shule na ukasoma mathematics vizuri ikapanda kweli au vipi?
Mathematics kwangu no, labda ndugu yangu hapa ndo anavijua sana vitu kama na hivyo.
Basi tujaribu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi na mwanafunzi siku zote anasoma, hata kama hajakijua kitu shuleni anakuja kwa sababu akijue. Na kama upo shuleni tayari umeshasoma mathematics na unaisoma kila any day, yani kila siku inakuja unaisoma. Ni kweli.
Unaweza ukajaribu, nikiweza basi, nikishindwa inshallah. Yeah.
Safi sana. Labda 18 tukiongeza 12 unapata ngapi?
18 tukiongeza 12 inakuja kuwa 30.
18 tukiongeza 12 inakuja kuwa sala.
Yeah, 30.
Eti blaza amepatia au amekosea?
Nimepatia hapo.
Amepatia. Labda 22 gawa mara tatu.
22 kama tatu. Hapo big up sana yani hapo mia. Hapo mimi sijapatia hata kidogo. Sijawezea yani.
Kwani kinakosea?
Hapo ni
Kuna nini ambacho kinasababisha ukosee?
hapo. Sasa ni mambo ya haraka sana, naomba mambo mtu mpaka mtu anatulia.
Sasa 12 12 ukitoa 10 ukitoa 6.
12 ikitoa 6. Brother, unajua mathematiki brother, na kwamba mtu ambaye yani uko kwanza unatulia yani.
12 ukitoa 6 ni 6 sasa.
No.
Unaona sasa, mbona wewe umeweza afu mwenzako amekwambia eti natakiwa mpaka utulie sana, kwa nini?
Hiyo hapo ni hesabu ndogo sana, hesabu zile za kawaida. Sema tu labda ameona ile ya kwanza ameshindwa, ile nayo imemchanganya yani. Kuna mtu kitu kidogo lakini kinaweza kumchanganya.
Yaani mathematiki na kwamba mtu kwanza atulie yani.
Sasa basi nina swali la ofa. Ukiweza kulipangua swali langu, unanunuliwa chochote kile unachokitaka na unakitumia yani unachokitaka.
Nyama.
Uliza.
28 kuongeza 32.
28. Ongeza.
Mimi nipe mimi.
Nipo na blaza.
Tupo wote mbona?
28, nimekuuliza wewe. 28, 28 kuongeza 32.
20 na ngapi?
28 ongeza 32.
Nipe mimi hiyo hapo blaza.
Swali limekuwa gumu au vipi?
Ah, subiri kwanza.
Tunasubiri nini?
28 kuongeza 30.
32. Basi twende pole pole, 28 ongeza 32.
Ni 60.
Kwa nini umefeli?
Ah, nimefika kwa sababu mambo sijazoea.
Haujazoea.
Yeah.
Kwa hiyo labda ni kitu gani unachokizoea sana labda
Kabla tena kwanza
French.
tukijue?
uniuzie kitu. Twende tuuzie kitu basi.
Au umepangua swali la mwenzako, tunakuja na swali lako.
Brother French.
Haya, 24 Toa 9.
Twende. 24 toa 9 inakuja kuwa 14.
24 Toa 9.
Toa 9. Yeah, 14.
Inakuja 10 na
14, ya 15. Ya 15.
15.
15.
Ah, mathematics. Ah,
Kwa hapo umepatia umekosea?
Nimepatia.
nimepatia hapo hapo, nimepatia hapo.
Ila nishakuuliza swali umeshalitolea jibu tayari, umeshaandika hivi.
Wewe hujaandika jibu lako, mimi ndo nimetoa vya kwangu. Vyote viwili ni vya kwangu, wewe hujatoa jibu lako.
Eh.
Ingekuwa kwamba tuosha toa.
Mimi nimekuuliza sasa. Mimi si ndo nimeuliza swali.
Yeah.
Nimeshakwambia 24 toa 9 lazima utabaki na 15. Sasa wewe umeniambia unabaki na 14.
Tena nikakwambia 15.
Umerudi sasa, umejirudi baada ya kuona nimefeli, nimejirudi.
Mimi sijafeli bro, kwa sababu mimi ndo nilitoa jibu zangu zote mbili za kwangu. Wewe hujatoa jibu yako.
Eh.
Ya ingekuwa kwamba wewe ulitoa
Ungefeli, ungeniambia hivi brother, mimi nimeshasema 14, ningekupa jibu langu.
Hapana, shida umempasha muda wa kujibia.
amenipa
Nimempa muda.
Eh.
Yeah.
Sasa kwa wewe sikukupa muda.
Eh, mimi muda umenipasha lakini nimeshindwa.
Hamna.
Sasa hichi ni kitu ambacho mimi sijazoea.
Ameshinda.
Eh.
Kwa hiyo tufanye hicho kitu pale tumepatia.
Eh. Hapo sasa
Toa kama ni
Okay.
nimepatia hapo.
toa kama
Asante. Haya basi, kuna zawadi yenu kwa sababu sote tupo hapa kwa sababu yenu. Ya tukiwa live na vipindi vyetu vya School Challenge, tunakwenda kujua ni mambo gani ambayo mwanadada anajifunza na kakangu hapa mkono wa kuume. Labda tuanze na dada Salamu na mengine anafuata. Dada, habari za saizi?
Salama.
Ni kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Loti.
Loti.
Eh.
Labda shuleni kwenu unapendelea kipindi gani?
Zootechni.
Zootechnia.
Mm.
Nini maana ya zootechnia?
Nini maana zootechni?
Yeah.
Hatujasoma sana, tunasoma tu, tulisoma jana na sijavishikilia sawa.
Yeah, kila somo ambalo unakwenda kulisoma lazima huwa lina definition yake. Yeah.
Hatujafika kwenye chapter bado tungali kwenye introduction.
Bado hamjafikia kabisa.
Mm.
12 mara 12 unapata ngapi?
12 mara 12 napata saa karankata.
Asante sana. Una zawadi yako, unajiandaa kwa kuipokea. Habari ya saizi kaka?
Salama, salama.
Ni kwema.
Ni kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abedi Abesto.
Abedi Abesto.
Yeah.
Labda ndugu yangu, eti kilo 50 za mawe na kilo 50 za unga, ipi ambayo ni kilo ambayo yani ipi ndio nzito zaidi?
Kilo ya mawe.
Kwa nini ya mawe?
Kwa sababu ya mawe ndio ina uzito sana.
Na zimepimwa kilo 50 50.
Ndio hivyo, yani mawe yana uzito sana kabisa.
Kwa mawe ndo mazito sana kuliko unga.
Ndio.
Hivi labda kwenye swali letu umeweza kupatia, umekosea?
Nimepatia.
Kwa nini wakati tukishapima kilo 50 na 50 na zote tayari zimeenea ni kilo 50? Kila kitu kipo kamilifu kwenye kilo 50. Yaani haijalishi ni mawe yamepimwa kabisa yameenea 50 na unga umeenea 50. Afu ukichukua zote kilo ni sawa sawa.
Hapo sasa ndio sielewi kabisa.
Haya, labda 12 gawanya kwa watu watatu.
12 gawanya kwa watu watatu itakuwa 3.5.
Asante sana. Okay, labda niende kwenye swali langu la zawadi kwako. Yeah. 26 ongeza 34.
26 kuongeza 34 inakuwa 26 kuongeza 34 inakuwa 50.
Ndio. 26 ongeza 34 inakuwa ni 60.
60.
Aha, kwa tayari umeshinda swali langu la zawadi. Bane, tunakwenda kuhitimu, tunakwenda kufunga kipindi chetu. Umeungana nami Mr. Official Lorenzo Mnyama Oji. Tukutane next week. Asante kwa kuchagua EPA TV. Kuna ugawaji kwa wale ambao waliibuka washindi wetu kwa siku ya leo kwenye School Challenge, tukiwa hapa zawadi zile ambazo wanazitaka wenyewe. Ni kila mtu achukue anachokitaka kwa roho yake inapomtuma.
tuchanganye wote.
Kama unachukua mchukua, kama unaenda pale chukua pale.
Tunashukuru brother. Thank you brother.
Okay, asante asante.
Okay, asante sana kaka.
Haya.
Okay.
Karibu tena. Eti sister, chukua kile unachokitaka tuweze kuhitimu kwa wale washindi wetu kwa siku ya leo. Okay, asante sana. Okay, na imani tumeifunga siku ya leo kwa usalama na amani na tumefanya kile ambacho tuliahidi watu. Kwa washindi wetu waliweza kupata zawadi zao. So wiki ijayo, kwa wewe ndugu jamaa ambaye ulikuwepo umechelewa siku hii ya Jumamosi, labda tukutane Jumamosi nyingine inayokuja ili kuweza kupata zawadi zetu na wewe kama wenzako walivyopata. Okay, asante kwa kuchagua.